Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Wakazi wa kijiji cha Kibuteni wamewahimiza wananchi wengine na wa maeneo mbalimbali kuzitumia fursa za kuchunguza afya zao zinapowajia katika maeneo yao. Hayo yameelezwa na wakazi na sheha wa shehia hiyo Suleiman Halfan amesema wananchi wakijichunguza afya zao itasaidia usalama wa maisha yao. Sambamba na hilo, wameshukuru huduma walizopatiwa na madaktari wa ZOP.
Nashukuru sana kwa ujio wa madaktari hawa. Kwa ujio wa madaktari, hii ni fursa adhimu kusema la haki, lakini kila mmoja nafsi yake anavyoihukumu, lakini fursa adhimu kuipata sie. Tunashukuru. Ama kusema la haki, naambia wachangamkie sana fursa kama hii inapokuja hapa kijijini petu. Maana fursa hii kunaweza kuifata cottage au wahali kwengine kokote. Hapa fursa, dawa zipo, kila kitu kipo kwa mujibu wa sheria.
Naambia waje, kitu kinachokuja mara kutunukiwa tu kusihaba.
Nashukuru sana kwa madaktari waliokuja hapa kwa huduma zao nzuri, kutushughulikia vizuri bila kutufanyia dharau. Mimi naomba wasidharau, ikija fursa kama hii uwe mnyenyekevu wa kufika sehemu kama hiyo.
Nao wafadhili wa kambi za ZOP kwa mkoa wa Kusini Unguja, Godech Amo, wamesema utaratibu ambao umeendeshwa na madaktari umewaridhisha katika utoaji wa huduma hizo za afya.
Families, their parents, how they have to prevent and how important it is to have health and sanitation. So I'm very proud that Gocce d'Amore is investing in this, and I'm sure we will continue fundraising in Italy and in Europe in general. We are trying to expand it as much as possible, so that to continue doing this kind of visit and hopefully making it bigger and bigger and making more and more people involved. I think that the results are great because the numbers that we have till now, we are not even at half of the day and we already have half of the village coming to make the visits. It means that they trust you, that they trust Gocce d'Amore, and that they are understanding how important it is to do prevention and to have information and education about sanitation and health.
Naye mratibu wa kambi hizo za ZOP Abdulbak Habib amewashauri wananchi wa Zanzibar kuwa na kawaida ya kupima afya zao mara kwa mara na kuachana tabia kwenda katika maduka ya dawa bila kupata ushauri wa kidaktari.
Ukweli ni kwamba Wazanzibari wengi hawana culture hata ya kuangalia afya yao, na mara nyingine unaweza kumkuta mtu anaumwa akaenda tu dispensary kutafuta Panadol na vitu kama hivyo bila kujitiza kutafuta ushauri wa kitaalamu, kuambiwa hasa kitu gani kinamsumbua. Sasa zikija fursa kama hizi ambazo hazina malipo, si vyema kuziacha ziondoke, kwa sababu moja katika kazi ambayo sisi tunaifanya mbali ya kutoa matibabu, lakini ni kama kutoa kuamsha uelewa au ni awareness campaign ya watu kucheki afya zao. Na katika hili tunakumbana na kesi nyingine ngumu au mbaya zaidi ambazo zilipaswa mtu apate matibabu mapema, lakini ikachelewa. Kwa hiyo anapata matibabu, maradhi yameongezeka, gharama zinakuwa kubwa zaidi kuliko kawaida. Sasa kwanza, kiujumla ningesema wananchi wasisubiri ZOP ije kwenye kambi, lakini inapokuja wasiache kujitokeza, kwa sababu ni fursa ambazo hazipatikani kirahisi. Swala la kupima afya ni swala la msingi, si kwa sababu mtu subiri uumwe ndio umuone daktari, lakini kuna vitu vingine, kwa mfano meno, ni vitu ambavyo vinatakiwa vifanywe ukaguzi kila baada ya muda. Lakini kama sasa hivi tuna huu utaratibu wa kina mama hasa hii kuangalia nini kensa za matiti na kadhalika, kuangalia viashiria, ni vitu ambavyo vinatakiwa kila mtu kila baada ya muda awe anafanya uchunguzi wa afya yake. Sasa swala la uchunguzi wa afya si swala la kupuuzia, ni swala ambalo linatakiwa lifanywe kila baada ya vipindi. Lakini pia mtu anapoumwa asisubiri ZOP, kama nilivyosema kabla, asisubiri ZOP aweke kambi.
Anatakiwa aende hospitali kutafuta matibabu. Kwa hiyo cha msingi, swala la kupima afya ni swala la msingi, lakini na kuonana na madaktari ili kupata ushauri wa kidaktari nalo ni swala la msingi. Tusiwe tu tuna, kwa sababu kwetu sisi sasa hivi hapa Zanzibar kila mtu anajifanyia labda daktari. Akiumwa anakwenda tu dispenser, nini pharmacy, nipe Panadol, nipe dawa gani, nipe dawa gani, bila ya kuangalia afya yake. Sasa mimi ningeshauri tu kwamba watu watumie sana ushauri wa kidaktari.
Jumla ya wakazi 155 wa kijiji cha Kibuteni wamefanya vipimo kujua afya zao. Thwaiba Ali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumba.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.